Sako Simba, matokeo ya timu yamekuwa sio mazuri na yamekuwa yaridhishi katika kwa mashabiki wapenzi na wanachama wa timu. Kwako unayapokeaje?
Mi napokea kama yalivyo. Kweli timu imepoteza game mbili mfululizo na tumetoa sare, umeona bwana. Kwa hiyo hakuna mwana Simba yoyote ambao wanalizika na matokeo kama hayo. Matokeo kama hayo si rafiki kabisa kwetu sisi, tunahitaji ushindi, umeona. Ila tunavyoangalia katika viongozi wetu wa Simba sisi naona hawako sawa, ndio maana timu inayumba.
Ya, kwa muda mrefu umekuwa mshabiki na mwanachama wa Simba kindakindaki, hususan katika jengo hili la Phoenix, watu wote wakikufahamu kama Sako Simba. Wewe kama wewe unahisi tatizo, chimbuko la matatizo yote ya Simba ni nini?
Chimbuko ni viongozi. Ina maana mimi nikiongelea viongozi, ina maana kabla uchaguzi hujafanyika pale kwa Mkapa watu walikuwa wanakunywa goli 7, 5, 4, 3. Umeona, ilikuwa ni jambo la kawaida tu. Lakini sasa baada ya uchaguzi kufanyika tu, tatizo limekuwa kubwa sana katika Simba, tunapoteza mechi. Simba sio ya kupoteza mechi nyumbani na ugenini, mechi mfululizo hatuna forward yoyote ambao anaweza kuleta matokeo yoyote. Yaani mechi mbili hatujapata forward amefunga goli, na mechi ya tatu na Azam hamna forward aliyofunga goli, ila wale wamejifunga wenyewe Azam.
Ndugu Sako Simba, unazungumzia kwamba viongozi wa Simba wamekuwa na changamoto kubwa sana katika utendaji, sawa, lakini mwalimu Robertinho anasema kabisa katika kikosi cha Simba kuna upungufu wa quality za wachezaji, hususan baadhi ya wachezaji wakiwa umri umeenda. Kwako unazungumziaje?
Ni kweli tukimwongelea John Bocco, umeona bwana, tukiongelea na wengine ambao wametumika sana katika Simba, tunaona eji zao zimeshaenda sana. Ni kweli ana haki ya kusema hamna quality ya wachezaji ambao wanastahili kuchezea Simba, akiwepo John Bocco. Siwezi kumtetea John Bocco, ni Mtanzania mwenzangu, lakini alipotutoa kule ni pakubwa, ni pazuri. Ila sasa hivi angalia, aachie vijana wafanye kazi wakina Fili, umeona, wafanye kazi wakina Baleke, umeona bwana, wafanye kazi wakina Sako, umeona bwana. Sasa tunavyokuwa tunalea hawa wachezaji wetu sisi, tunawalea wachezaji ambao tunawatetea kwamba wachezaji wazawa, kwa kweli inatukosti sisi wana Simba.
Umezungumza vizuri sana ndugu Sako Simba, lakini hujazungumza hitimisho. Wewe unahisi suluhu ya matatizo haya kwa kikosi cha Simba nini kifanyike hususan kwa viongozi na benchi la ufundi la Simba ili kutibu haya matatizo?
Matatizo kuweza kuyatibu hapo ni kukaa vizuri viongozi ambao wako madarakani, ambao tuliwachagua, na viongozi ambao hatujawachagua tulikuwa tunawapenda pia, wakae meza moja, lao liwe moja, wafanye Simba kuwa moja, hapo tutafika. Ila kama tutafanya jambo ambao wenzetu wanacheza nje ya uwanja, umeona bwana, sisi tunacheza uwanjani, tutashindwa tu ambao tunacheza uwanjani, kwa sababu wenzetu wakicheza nje ya uwanja tutapata matokeo.